Kwingineko, makundi zaidi ya 145,000 yametuma maombi ya mkopo wa hazina ya Hasla. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Simon Chelugui amedokeza haya na kusema kuwa hatua hii itapunguza tatizo la mtaji miongoni mwa wafanyabiashara. Chelugui amezungumza akizindua kongamano la muungano wa vyama vya ushirika mjini Mombasa.
But also the challenges lived and how we can all.
Katika kikao hiki ni ndio siku ya kwanza ya kongamano hili la vyama vya ushirika kote nchini ambao wamekongamana kuja kujadili ni mbinu gani wanaweza kuboresha biashara ndogo ndogo, ikizingatiwa kwamba Rais William Ruto mnamo Juni mosi katika sherehe za Madaraka aliweza kuzindua rasmi awamu ya pili ya hazina ya Hasla, Hasla ambayo inalenga kutumia ngazi ya vyama vya ushirika kuweza kuwanufaisha na kuboresha biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo au wale ambao wapo kwenye makundi.
Tayari tuko na vikundi 149,000 ambao wamesajiliwa, wakiwa na Wakenya zaidi ya 600,000 ambao wamepita katika ile process ambayo inaitumika the requirement, the criteria used. Wale wamepita katika hiyo process ni over 600,000 Kenyans.
Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangazia na kuangalia ya kwamba ni jinsi gani tutawaleta kina mama katika vile vikundi wamejitengeneza kama merry go round ili wakuwe recognized kama vyama vya ushirika. Tutafanyaje vijana ambao wamesoma hawana kazi lakini wako na ujuzi mbalimbali wakuje pamoja ili serikali wapatie contract?
Kuna ule mswada ambao unalenga kufanyiwa marekebisho ili kuweza kuboresha utendakazi ili kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika pamoja na wanachama, iwe ni kahawa, iwe ni ukulima, iwe ni sekta mbalimbali, zimeweza kunufaika.
Tuitaiunganisha na ile sheria ambayo inasimamia kwa mfano kahawa nchini Kenya, ili tujue ya kwamba usimamizi uwe bora zaidi katika vyama vya ushirika mashinani ili mkulima apate pesa mfukoni. Pili, tunaomba serikali itusaidie ili tuwe na sheria nzuri ambazo zitakuwa asinyanyasi vyama vya ushirika, lakini isaidie watu wakuje pamoja, vijana wakuje pamoja.
And the bill is now before cabinet, undergoing various consideration by respective ministries, the Attorney General, the Minister of Finance, because it comes with financial implications. So we believe we should be able to table this document within a month. We should be able to now commute that document.
Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na hii ni runinga ya Citizen.